Biko Boost. Sasa unashinda hadi mara 10 ya ushindi wako. Ni simu yako, buku na Biko unapata boost. Cheza.
Mwanangu karibu sana.
Habari makaribia naje Ndimbo.
Ya, ni poa kabisa mwana. Leo wewe uko mbele, mimi niko nyuma.
Umependeza mwanangu au?
Eh?
Umependeza.
Nimependeza, eh?
Kiti kinamfaa.
Ah, kitu kinakufaa bro.
Kuna namna natulia hivi eh?
Yani kuna kautulivu fulani hivi, yani kama sio wewe, kama sio Team Kadanse.
Okay. Noma sana. Mwanangu tumefurahi sana kuwa na wewe leo. Najua una mambo mengi, the multi talented.
Mi pia. Yeah, sure.
One of the things I appreciate kwako Gara B, upo multi talented.
Yeah.
Na umeamua kwa makusudi kuhakikisha kila kipaji ulichonacho unakitumia. Sikujua kama una hasira bro. Juzi nilikuwa Dodoma, nikawa naangalia kale ka kipande umeigiza una kwenye ile tamthilia.
Yeah.
Mama Michael.
Mama Michael mwanangu anampa kichapo.
Anamchapa nani? Mary.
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 Mary, mke wangu Mama Frank.
Mke wake Mama Frank.
Atoa siri za
Yeah.
Baada ya kukuta siri za familia zinatoka nje.
familia.
Ile hasira ile mwanangu.
Uhalisia.
Uhalisia.
Afu alilia.
Kwenye kuvaa uhalisia.
Unajua mimi kitu ambacho nilikuwa sikijui kama Gara B anaweza kulia.
That was so real.
Gara B, uliwekewa nini machoni?
Kuigiza.
Tuambie.
Hebu tuanzie hapo kwanza. Kuna watu tunamjua Gara B mzee wa smile all the time. Kumbe bwana analiaga.
Oh yeah?
Kuna picha yako moja nayo ile wakati wa birthday ya your mom.
Yeah.
Yeah, I love that picture. It speaks a lot of things.
Yeah, sure.
Chozi linakutoka na mimi unazungumzia ulipotoka mwanangu. Hebu tumie fursa hii tuzungumzie chozi la Gara B, afu tumjue kwa wasikilizaji wetu. Tunasikika Tanzania na across the globe brother. Tumjue MC Gara B ni nani kabla tujazungumza biashara yetu ya ushereheshaji.
Ushereheshaji.
Kwa hiyo nianze na chozi ama MC Gara B nani?
Anzia chozi. Ni nini kinakuliza?
Mambo ni mengi. Well, pale kwenye uigizaji actually ni kuvaa uhalisia kwamba unatakiwa scene imekuja unatakiwa ulie.
Okay.
Sawa, sasa wakati mwingine kulia na kupo sio rahisi hususan kwa sisi wanaume. Labda maki unatakiwa anza kufikiria mapito yako, anza kufika mfano kama hiyo siku ya birthday ya mama nilikuwa nalia kwa sababu pia nilikuwa naelezea jinsi ambavyo mama miaka 60 sasa hivi, lakini kuna mapito ambayo tumepita, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo kufika pale, kwa hiyo ni hisia zikawa zimejijenga pale. Sasa ukiwa kwenye scene kuna watu kibao pale, mnacheka, mnafanya nini?
Zimejenga. Kuzitengeneza.
Kuzitengeneza aseme action ulie na kwa sio rahisi. Labda watu, labda of course kwa wengine ambao wanaigiza nao kama kina Coretta, yule dada ambaye anacheza naye yule anaweza akwambia nipeni dakika moja, akiangalia hivi
Yeah, okay.
No?
Chozi hili
Akirudi chozi limedondoka.
akigeuka hivi, ah, ameloa.
hapa.
Ameloa. So mimi ilibidi wanikie vitu.
Alafu wewe unaruka na machozi.
Ah, mimi naruka nayo kwa ile pale mzee action kidaka pap, alafu ukishusha kichwa hivi kitu hichi hapa. Alafu mimi
Alafu kikuwa unachanganya na feelings.
Alafu unaweza ukawekewa kile alafu feeling ikaja kweli.
Feeling kaja kweli ukapita nayo alafu mule mule, fresh kabisa yani.
Ukashuka nayo. Tueleze kwa ufupi tu Gara B ni nani?
Well, Gara B ni mshereheshaji, ni MC kama ninavyosema, lakini Gara B ni mfanyabiashara, Gara B ni msanii, Gara B ni baba wa watoto watano na ni mume wa mke mmoja. To mention the few.
Watoto watano.
Yeah.
Imenyoka hiyo.
Amenyoka mwana.
Kwenye mume wa mke mmoja.
Unaona?
Mume wa mke mmoja alafu mwanamke.
Zingatia mwanamke.
Mume wa mke mmoja mwanamke.
Mama Angamizo, unataka kukemea tabia hiyo.
Nasema hivi, wazingatie.
Yeah, wazingatie hilo, waishi nalo
Yeah.
Wazingatie.
hilo.
Huyu ni mwanaume wa Kikristo ana mke mmoja.
Yeah, wa Kikristo.
Alafu ukiangalia kabisa unaona kabisa ni amefocus. Unajua kwa wa idadi hiyo afu kwa mke mmoja, nikupongeze sana.
Safi sana.
Fanikiwa sana.
Nashukuru sana.
Kani, tunazungumzia biashara UMC, UMC kama biashara kamili.
Yeah.
Tupo na Gara B leo.
Yeah, MC. Unajua kitu ambacho nilikuwa nawishi sana. Unajua of course tumepata kumleta mtu ambaye wengi ameact kama role model wa watu wengi sana kwenye hiyo tasnia ya ushereheshaji.
Alright.
Unajua kuna mtu mwingine akikaa anasema natamani niwe kama huyu, natamani niwe huyu. Unajua tungesema baba mimi kwenye muziki tungemwonyesha na mtu fulani, maybe inge kwenye movie kama hivi naye anaigiza pia, tunaweza tukamweka hapo hapo kwenye hivyo.
Sure. Sure.
Lakini hebu tuambie safari nzuri ya kuanza UMC inatakiwa ianzie wapi?
Okay, safari nzuri ya kuanza UMC inatakiwa ianzie wapi? Mimi nafikiri always waga naamini kabisa kwamba kwenye kufanya chochote kile ambacho unaamua kukifanya, kwanza unatakiwa uwe draft na passion ambayo iko ndani yako. Kwa maana hiyo wewe kuamua kwanza kuwa MC ni kwamba ni kitu ambacho sasa umeanza kukipenda. Sawa, kwa sababu mimi nikiangalia nilipoanza, nilikuwa naona kina Ndimbo enzi hizo, unaoangalia, you see MC wengi unaoangalia, na nikaona kabisa kwamba I think I can do this, na nikaanza sasa Nikaingia miguu miwili kwamba najifunza sasa UMC.
Na
You see? Kwa maana mimi naamini kabisa kwanza passion inatakiwa ipo, yani unatakiwa uwe nayo, ambako always ukiwa na passion itakudrive tu kufanya chochote kile no matter the circumstances ambayo unakutana nayo mbele. Si ndio? Kwa sababu kuna safari yoyote ya mafanikio kuna vipingamizi ambavyo vinakuwa vinaibuka katikati. Lakini kama umeamua sasa kwamba mimi nataka hili liwalo na liwe, kwa maana hiyo moja kwa moja utapambania.
Aliwe.
Mimi nimejifunza ushereheshaji kwa MC wengi sana pasipo hata wao kufahamu, pasipo hata mimi kuwafahamu wao, si ndio?
Oh.
Kwa maana hiyo nilikuwa na take time kuanza kuangalia, kujifunza. Mimi nilikuwa naingia kwenye maukumbi, unajua unaingia kwenye ukumbi kama Gate Crusher, unajua eh?
Yeah.
Yes, brother Ndimbo anafahamu. Kwa hiyo unaingia kwenye ukumbi kama Gate Crusher, lengo kuangalia MC anafunguaje shughuli, anafunga shughuli. Sasa huyu ni MC Ndimbo, kuna MC Cheni, kuna MC Luvanda, kuna MC Matemba, kuna MC nani huko, si ndio? Kwa hiyo wote hao sasa unajikuta kwamba umewaangalia, umejifunza vitu kutoka kwao pasipo na wao kujua. Kwa maana hiyo ikawa ni rahisi zaidi sasa kujua, kumbe sokoni kuko hivi. Sasa mimi nikiingia sokoni naingia vipi tofauti ili niweze umeona kwamba
No, okay.
Ku hit the niche.
ku hit the niche, kwamba ni ile nipate ile identity. Umeona eh? So enzi hizo MC wengi wanatumia majina yao.
Yeah.
Ndimbo ni jina lake. Unajua eh?
Okay.
Labda MC Dr. Cheni alitoka kwenye usanii akaingia pale. Mimi nimetoka zangu chuo kuna Gara B. Unajua eh? Sasa sasa no, so ukiangalia nitumie MC Garabamu.
Watu washajua Gara B.
Garabamu kweli na tutatoboa. So kuingia tu ile Gara B pia ilikuwa ni ngumu kidogo kwa sababu ukienda kwa wazee mimi naitwa MC Gara B, Gara what? Sema nini huyu? Umeona eh? Lakini sasa hivi ukisema Gara B, yani moja kwa moja kitu kama kinakuja akilini ni MC. Umeona eh? Kwa maana hiyo pia ilinisaidia sana ile Gara B, Gara what ikaja nayo. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo nikaibuka navyo hapo kama kwenye kuchombeza na kuchachua kile kitu ambacho nakwenda kukifanya ambao ndio ushereheshaji.
Nimewahi kukusikia kwamba sherehe yako ya kwanza kuifanya uliifanya for free. Uliomba familia wakakugomea gomea, lakini baadaye wakakupa.
Well, nilifanya shughuli nyingi sana za kuvolunteer. Nyingi sana, nyingi sana ambazo Yes, nyingi.
Sio moja kumbe.
Kabla ya hapo nilikuwa natafuta tu platform kwa sababu kuna kipaimara sijui nini hivi nilifanya. Ila harusi ya kwanza ndo nilifanya kwa malipo ambayo nikisema utacheka sana. Kwanza hii hata kama nisingelipwa. Sasa nakumbuka nilimwambia mshikaji nipe hela ya muziki. Nipate muziki. Alafu naende Karume nikafanya ka shopping fulani hivi. Nenda kuchukua koti la mtumba pale ukapiga drip kina fresh ukiingia pale
No.
Kama sio la njano ilikuwa jekundu hiyo.
Mm.
hatari. Ilikuwa inawaka waka hivi.